Lakini sasa nitoe unabii kuhusiana na mwaka 2024. 2024, mwimbaji atakayekimbiza sana 2024 Wa Bongo Flava hapa Tanzania atakuwa ni Harmonize.
Wa Bongo Flava.
Atakuwa ni Harmonize kulingana na unabii, kulingana na unabii. Mimi waga kwenye unabii sibahatishi.
Shout out to PTV. Also bana, this is Rayvanny V Vanny Boy. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there, V Vanny Boy.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, leo nimeamua nimtafute hapa na nipige naye story chache kidogo. Nabii Frank Mchomvu aka Sauti ya Radi. Leo nimekuja kwako tuzungumze. Panapo majaliwa mwakani 2024, mwanamuziki gani ambaye unaona kabisa kwamba anakwenda kushika game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, kwamba atakuwa juu kuliko wanamuziki wengine? Kwanza shalom.
Shalom, shalom.
Za uzima?
Ah, salama kabisa.
Tuambie, unafuatiliaga muziki wa Bongo Flava? Karibu.
Ila nataka tu niongee kitu kimoja. Kuna miziki mizuri ambayo inaimbwa na watu wa mataifa hawajaokoka, na kuna miziki inayoimbwa na watu wa gospel. Sawa eh? Lakini mimi ninaweza nikasikiliza hata miziki ya watu ambao hawajaokoka, ila miziki yenye mafundisho mazuri. Kuna miziki inaonya, inakuonya kabisa usifanye hiki, usifanye kile. Huwezi kusema eti kwa sababu ule hajaokoka eti ndio hiyo muziki asiimbe. Kwa nini? Kwa sababu duniani hapa kila mtu ana udhaifu wake. Hakuna mtu ambaye ana udhaifu. Kwa hiyo kila mtu, na hiyo ndio inakamilisha mtu kuitwa mwanadamu. Udhaifu lazima mtu awe nao. Sasa udhaifu unatofautiana. Kuna mwingine udhaifu wake yeye ni ugombanishi tu basi, anywe pombe, avute sigara, afanye chochote. Mwingine udhaifu wake ni ngumi, ni mchungaji lakini anaweza akapigana ngumi muda na saa yote.
Ndondi.
Ndondi anapigana hata mazauni anapigana. Wapo hao.
Babauni.
Anapigana tu bila shida. Umeona? Sasa ule ndio udhaifu wake, sio mzinzi, sio mwasherati, sio mlevi, sio mshirikina, sio ndio yuko hivyo. Unanielewa? Kuna mwingine udhaifu wake wanawake. Mwingine udhaifu wake anakunywa tu pombe, ajua wanawake. Sasa huo ni udhaifu. Unapaswa kuelewa kama mwanadamu kuna udhaifu. Sasa na udhaifu inabidi tukomae tuushinde huo udhaifu tuliokuwa nao. Kwa hiyo kama ni udhaifu kila mwanadamu anao. Ndio maana Biblia inasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya mioyoni mwetu. Tunajidanganya kwamba Mungu alimleta Yesu kwa uongo. Yesu alikuja kwa sababu watu wana dhambi, na ndio maana Mungu akamleta. Hakuna mkamilifu anaweza kukamilika bila Yesu kuja duniani. Alivyokuja duniani, baada ya hapo ndio sisi tumepata msamaha wa dhambi. Kwa hiyo tunapaendea patakatifu pa Mungu sio kwa tabia zetu eti kwamba umekaa zako asubuhi kuanzia asubuhi mpaka jioni hujaenda sehemu yoyote ukajihesabia una dhambi. Ukienda kwa Mungu, Mungu anakuambia una dhambi. Uliwaza 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Ukiwa ndani kwako.
Ndani kwako tu. Kwa hiyo Mungu anatuthibitishia kwamba sisi wanadamu hatuwezi kuishi kwa utakatifu bila kupata msamaha wake kupitia damu ya mwanae Yesu Kristo. Hatuwezi kupata msamaha. Kwa maana ndio maana toba ama msamaha mtu kwa Mungu anapaswa aombe kila siku. Na Mungu tuna uwezo wa kufanya kazi ya Mungu kuambia mapepo yatoke, sio kwa sababu ya matendo. Kuna mtu ana matendo yake umeona anafanya vitu chochote hicho, na akiingia hapo kuombea mtu nguvu za Mungu hazionekani. Kuna mwingine ana udhaifu wake mkali kupitiliza, ana maneno machafu, lakini akiingia hapo anajishusha mbele za Mungu. Akiingia hapo akimwombea mtu anafunguliwa, nguvu za Mungu zinaonekana. Nini tunajifunza? Tunajifunza kwamba Mungu anamtumia mtu kulingana na unyenyekevu. Anasema ikiwa watu wangu mlioitwa kwa jina langu mtajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na na kuziacha njia zenu mbaya, mimi Mungu nitasikia toka mbinguni, nitashuka niwasamehe dhambi yenu na kuiponya nchi yenu. Nitashuka niiponye nchi yenu na kusamehe dhambi yenu. Kwa maana hiyo Mungu cha kwanza anaposema ikiwa watu wangu watajinyenyekesha, cha kwanza unyenyekevu. Mtu anapojinyenyekesha tu, hata kama mwenye dhambi, anapojishusha mbele za Mungu, basi Mungu anakuwa na uwezo huo. Kwa hiyo turudi sasa kwenye kipengele cha muziki. Muziki ni ajira kama mpira. Muziki ni ajira kama mpira. Lakini sasa nitoe unabii kuhusiana na mwaka 2024. 2024 mtu atakaye kimbiza sana, mwimbaji atakaye kimbiza sana 2024 wa Bongo Flava hapa Tanzania atakuwa ni Harmonize, kulingana na unabii.
wa Bongo Flava, Huu ni unabii.
Huyu atakimbiza sana, kwa sababu nikwambie kitu, unaweza ukatumia nguvu kubwa sana kurekodi video, kuimba, lakini mtu mwingine akawa na akili ya kujua watu wanataka nini, alafu akarekodi, akaenda akarekodi nyimbo yake na kupangilia sauti zake, mashairi yake, alafu vile vile akachukua video yake ya kawaida tu, lakini akaiti kushinda hata yule aliyetumia gharama kubwa. Na ndio maana unaweza kuona hata kwenye movie wanawekti movie ndogo, nakuta saa nyingine ndio wanauza sana, wanapata hela, ambapo video zao mbaya hazina quality. Lakini wale wa video kubwa, majumba makubwa, magari makubwa, suti za bei gharama, unakuta haziwalipi. Nini? Wale wameshajua Watanzania ni watu wa namna gani, wanataka vitu vya namna gani. Kwa maana hiyo, mziki ni kama game, unatakiwa ujue jinsi gani ya kucheza. Sasa mtu atakayekimbiza sana, mwimbaji atakayekimbiza sana atakuwa ni Harmonize. Harmonize mwaka 2024 atakimbiza sana, ataiti sana. Ndio.
Huo ndio unabii kutoka kwako Frank Mchomvu, Sauti ya Radi.
Huo ndio unabii kutoka kwangu. Ndio.
Wengi watapinga unabii wako. Labda hii umejipangaje kwa wale watu ambao watapinga unabii wako kuhusu kwamba Harmonize ndiye mwanamuziki ambaye atakimbiza kweli kweli mwaka 2024?
Sasa mimi nataka tu niwaambie kitu kimoja. Mimi waga kwenye unabii sibahatishi. Kwenye unabii waga mimi sibahatishi hata kidogo. Nikisema kitu nimesema. Nikisema kitu nimesema. Sibahatishi mimi kwenye unabii hata mara moja. Hicho ndicho kitakachokuwa, kwamba 2024 Harmonize atakimbiza.
Manabii mmekuwa hamwaminiki sana. Labda shida iko wapi?
Manabii hatuaminiki kwa sababu kuna wengine sio wanajiita manabii wakati hizo nguvu za unabii hawana. Unabii, labda niwaambie watu unabii mjue leo. Nabii, hata wewe ulionisikiliza hapo unaweza kuwa nabii. Hata wewe unayenisikiliza, unayenitazama, unaweza ukawa nabii. Nabii lazima awe na vitu vitano, visivyopungua vitano. Vipo saba, lakini naomba nivizungumzie vitano. Kitu cha kwanza, nabii anatakiwa awe mtu anaye mwenye sifa ya kwanza. Nabii anatakiwa awe ni mtu anayehisi, uwe na hisi. Kuhisi. Tuko pamoja? Kuhisi. Yaani kwamba unaweza ukahisi alafu ikawa ni hivyo hivyo kweli, na usiwe na mashaka unachokihisi. Namba mbili, nabii anatakiwa awe muotaji.
Mambo ya ndoto.
Mambo ya ndoto. Awe muotaji wa ndoto, kwa sababu Mungu anaweza asikupe kuhisi vitu vingine, lakini Mungu akakupa taarifa kupitia ndoto. Katika kitabu cha Mathayo 1:20 anasema, basi alipokuwa akifikiria hayo, tazama malaika wa Bwana akamtokea Yusufu ndotoni akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua mkeo Mariamu mkeo, maana mimba aliyokuwa nayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana. Anaambiwa pale, huyo mwana mtakuja kumuita nani? Jina lake Yesu. Kwa maana hiyo, Yusufu tunaona katika Agano Jipya anatokewa kwenye ndoto. Yaani malaika walikuwa wanamtokea Yusufu kwenye ndoto. Na Petro, kipindi Yesu ameshapaa, Petro akiwa amejilaza juu ya paa ya dari, alikuwa na tabia bado zile za Kiyahudi. Yaani kwamba Wayahudi kwa Wayahudi ndio wenyewe. Amelala juu ya paa, Mungu akamletea wanyama wale ambao ni najisi kwa kipindi kile cha Torati, sungula, akamletea nguruwe, akamletea wale wanyama wote ambao ni najisi, akamwambia kula. Kwenye ndoto hapo, kwenye maono ya ndoto, akamwambia kula. Petro akasema siwezi kula maana ni najisi kwangu. Mungu akamwambia kitu nilichokiumba mimi upasi kukiita nini? Najisi, bali kile kimtokacho mtu. Kwa maana hiyo tunaona mpaka hapo. Petro, hilo ni fumbo. Petro anaambiwa hivi, upaswi kuita kitu alichokiumba Mungu ni najisi. Na hapo hapo kumbuka, wana wa Israeli nyuma waliambiwa hivyo, lakini huku mbele Mungu anabadilisha. Aliwaambia kule akiwa na maana, na anawaambia kipindi Yesu amepaa akiwa na maana. Anatoka anamkuta mataifa, anakuja anataka aombewe, anamwambia abatizwe huyo. Akakumbuka ile ndoto aliyoota, akambatiza yule mataifa kuwa ni muamini, kuwa ni mwanafunzi, kuwa ni mtumishi wa Yesu. Kwa hiyo tunaona mpaka hapo kwamba Mungu anatumia ndoto.
Twende hatua ya tatu.
Hatua ya tatu, nabii anatakiwa awe muonaji. Unatakiwa uwe muonaji. Unaweza ukakaa hivi ukaona picha, ukaona kama video, mtu anakwambia mimi natokea sehemu fulani, kijiji fulani, umenyelewa vizuri, jina langu fulani. Kwa hiyo unaanza kuona mazingira sasa ya kule anakotokea, ya kijiji. Kwa hiyo nabii unatakiwa uwe muonaji. Kwa hiyo unaweza ukaona ukiwa katika hali ya kulala, hali ya kuwa macho, na unaweza ukaona katika hali ya kuwa macho. Hiyo ni sifa ya ngapi? Ya tatu. Hiyo ni sifa ya tatu. Sifa ya nne, nabii anatakiwa awe ni mtu anayeweza kunusa. Kunusa. Kwa mfano mimi, mtu akija ambaye ana, yani kwa mfano mtu akija ambaye ana matatizo ya mizimu, ninajua mizimu ina harufu gani, majini yana harufu gani, majini yana harufu gani, mizimu ina harufu gani, ninafahamu. Na vile vile nikipita eneo ambalo kuna majini, nitajua kulingana na harufu kwamba hapa kuna majini. Ila wengine nikiwauliza wataniambia tusikie. Mtu mwenye gundu na nuksi na mikosi, nitamjua kulingana na harufu yake, atakuwa ananuka. Wewe hii harufu utaisikia, utamsikia kapaka perfume, lakini kwangu mimi hiyo perfume sitaisikia. Nitasikia kwanza hiyo harufu, alafu nitasikia harufu ya perfume wa baadaye. Ndio naweza kumwambia kwamba wewe umeandamwa na nuksi na mikosi. Na anasema ndio kweli nimeandamwa na nuksi na nini na mikosi. Sasa kuna watu wengine ni manabii lakini hawajitambui kama ni manabii. Lazima uwe na hatua hizo. Ukishakuwa na hatua hizo, basi una uwezo wa kuwa nini? Nabii. Ndio.
Twende hatua ya tano sasa.
Hatua ya tano. Hatua ya tano, nabii Anatakiwa awe connected au aamini kile kinachotokea au kinachosemeshwa. Na maana nabii anatakiwa awe anasikia. Hiyo ni namba ngapi? Nabii anatakiwa awe anasikia, sio kusikia sauti, kusikia sauti za kiroho ambazo zinazungumzwa katika ulimwengu wa roho. Wewe unaweza kukaa hapa mtu akakwambia, nasikia sauti za watu wanasema 1 2 3. Wewe unaweza ukaja kwangu mimi ukaniambia, bwana, unajua mimi nilipo hapa, mimi mke wangu ndio mwenye matatizo, yuko 1 2 3, mke wangu ana shida hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa mimi huku nasikia sauti naambiwa hivi, muongo, huyu ndiye mwenye matatizo, yeye ndio mwenye matatizo. Kwa hiyo ikishakuwa hivyo, kwa sababu sina shaka nimesikia, nakwambia wewe ni mwongo, wewe na mke wako, wewe ndio mwenye matatizo. Unanielewa vizuri mpaka hapo? Kwa hiyo nimetaja hizo hatua.
Labda unabii wa kwamba Harmonize atashika game ya mziki wa Bongo Flava mwakani, huu unabii ulikujia mazingira yapi?
Kuna kipindi mimi, kuna mtu alizungumza akasema, oh, sijui Bongo Flava, sijui mwaka huu amekamata fulani, sijui mwakani fulani ndio atatikisa sana, amekuja juu. Unaona, sitaki niwataje majina, lakini mimi nataka niwaambie kitu cha kweli. Huyo niliyemtaja Harmonize ndiye mwakani atatikisa sana.
Sawa. Kwa faida ya watazamaji, labda Instagram unatumia jina gani?
Instagram natumia jina la Frank Mchomvu, Nabii Frank Mchomvu. Sauti ya Radi.
Mtazamaji, ni kwamba huyu ni Nabii Frank Mchomvu, sauti ya Radi. Ni nabii ambaye anatabiri mambo mbalimbali na yanatimia, na wengi wamekuwa wakimpongeza kwa nabii zake ambazo anazitoa, lakini pia ni mtaalamu huyu wa kutafsiri ndoto, si ndio nabii?
Ndio, ndio.
Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there, V Vanny Boy.